Kwa jina naitwa Misobi Paulo, ni mkazi wa Tumaini. Umeme naona kama umefika saa hizi, ila bado tu hawajafanyaje, hawajawasha. Mimi kama fundi hapa natumia moto, maana saa hizi natumia sola. Umeme ukifika ukiwashwa, hatutakuwa tunasumbuka, tutakuwa nachoma tu kama kawaida.
Napenda kuwashauri wananchi wa Tumaini wajitahidi kwa maana ya kuweka umeme ndani na kuweka vifaa ndani, na pia wajitahidi kwa maboresho ya nyumba. Na nyumba tutokane kwenye nyumba za slopu, angalau tuende na mfumo wa kisasa. Mimi kama mkazi wa hapa, jinsi utakavyokwenda kunisaidia, nitafanya shughuli mbalimbali kwa maana ya ujasiriamali.
Inatusaidia mambo mengi. Kwanza moja, umeme huo kama wasomi natoka mashuleni, unawasha umeme ndani, unaanza kujisomea vipi mashineni, anatusaidia sana kukoboa mpunga vipi. Kama mimi mkulima inanisaidia sana.
Mimi naitwa Efrazia Jangala Teofilo. Mimi nisha super wiring, nilijaza fomu nasubiri tu matokeo ya umeme. Mimi nikipata umeme watoto wangu watasoma vizuri, nitawasha TV vizuri bila kusubiri kwamba mvua wala nini. Alafu nitakuwa na friji na mambo mengine na redio kama kawaida.
Changamoto kubwa katika mradi huu ni kwamba wananchi tunakuwa nao mbali, kwa sababu haya masuala yanahitaji ushirikiano baina ya wananchi na wafanyakazi. Inapotokea wananchi wakawa hawana ushirikiano na sisi, basi sisi tunapata ugumu wa kazi, kwa sababu tunajaribu kuwashirikisha katika baadhi ya maeneo, lakini wao wanakuwa hawako tayari na sisi. Kwa mfano, unaweza ukawa unapeleka nguzo, lakini labda ile nguzo inaenda kwenye kiwanja cha mtu, na yule mtu labda kwa baadaye kakiweka kwa manufaa ya kuweza kufanyaje kutengeneza mji, lakini unapomuita kumshirikisha anakwambia sielewi chochote.
Cha msingi tu ni kwamba maeneo yale ya laini kubwa au njia kubwa za umeme, tunaomba msiweke mazao ya kudumu na marefu, kwa sababu yanaweza kugusa njia za umeme. Na vile tukaomba kama mwenyekiti alivyosema kwamba yale maeneo ambayo ni karibu sana na nguzo au na zile nyaya za kushikilia zile nguzo, basi msialime, kwa sababu tumekuta baadhi ya maeneo kama kule Mpimbwe nguzo ipo pale, waya wa kushikilia nguzo upo umekatwa na jembe, haya majembe ya ng'ombe au trekta. Kwa hiyo tunaomba msaidie sana kulinda miundombinu hii ya umeme, kuchoma misitu kama alivyosema mwenzangu, tuwe makini, nguzo zinaungua na kuleta hasara kwa shirika na wananchi kwa ujumla, kwa sababu ya kukosa umeme muda mrefu na mambo kama.